Karibu sana, karibu tena ndugu yangu na rafiki yangu mpenzi katika sehemu ya pili ya somo la mwanaume. Sehemu ya kwanza la somo ya mwanaume tumeona mwanaume ni uongozi, mwanaume ni nguvu, mwanaume ni usalama, mwanaume ni ujasiri. Tumeona mambo kadhaa kuhusu mwanaume, lakini pia tumeona namna ambavyo dunia inapambana kumdidimiza mwanaume, kummaliza mwanaume. Adui anatumia kila njia kumtoa mwanaume kwenye leli. Mwanaume ukitoka kwenye leli, familia yote inapoteza mwelekeo. Na ndio Biblia inasema mpige mchungaji na kondoo atatawanyika. Yaani mwanaume ukishapotea, yaani watoto hata kama watajitafuta waje wajipate, watakuwa wamesota, wamehaso sana, wametumia gharama kubwa kubwa. Wakati baba ungekuwepo, kitendo tu cha kuwapa backup hata kama huna hela, uko hapo unawapa watoto uhakika kwamba maisha yanaendelea. Kwa mwanaume ukitoka kwenye lori ni gharama kubwa sana, gharama kubwa sana. Basi naenda somo la mwanaume sehemu ya pili. Tuanze pamoja tena katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sante Mungu wangu na Baba yangu mwema, sante kwa wema na upendeleo wako kwangu bila mastahili. Sante kutupatia nafasi ya kukaa miguuni pako kama watoto ili tushirikishane matakatifu na matukufu yako. Baba, ninaomba kila mtu anayefuatilia masomo haya, Mungu usimwache alivyokuja. Kila mtu anayefuatilia masomo haya, Mungu usimwache, usimpungukie. Msaidie kwa ajili ya fadhili zako na kwa ajili ya uaminifu wako. Mpe neema na hekima anayohitaji kuvuka katika changamoto ziwazo, katika hali iwayo. Shike kwa mkono wa kuume wa haki yako. Bariki kwa baraka zako za roho na za mwili. Mjaze kila neema na mapaji anayohitaji kwa ajili ya utukufu wako. Baba, wasaidie hata wale walio dhaifu kabisa, ili Mungu wewe utukuzwe na sisi tutakatifuzwe. Nami mtumwa wako mwenye dhambi nisiyestahili, naomba uyaweke tena maneno yako ndani ya moyo na kinywa changu, kwa ubatizo wangu niweze kuendelea kulinena neno lako kwa mamlaka ya kikuhani, kinabii na kifalme. Roho unayetuombea kwa kuugua kusikotamkwa sawasawa na mapenzi ya Mungu, uwe mwalimu na kiongozi wetu. Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kwa maombezi ya watakatifu somo na watakatifu marafiki zetu, tunajiweka mikononi mwako kwa moyo wa shukurani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu na rafiki yangu mpenzi, karibu tena na sehemu hii ya pili. Nimekuandalia vitu kadhaa vitakavyokusaidia mahali fulani. Mimi ninaamini katika kuelewa. Biblia yangu daima inaniambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haijasema wanaangamizwa kwa kuwa hawaendi kwenye maombi. Haijasema wanaangamizwa kwa kuwa hawasali. Biblia yangu inaniambia kwa kukosa uelewa. Haya tunayokupatia yakusaidie kupata uelewa, ili hata ukifanya maombi yawe na maana. Vinginevyo unaweza ukazunguka sana kwenye maombi na utageuka kwa maombi na bado hautafikia malengo, hautatoboa, watoto wa mjini wanasema. So mimi nakuomba ndugu yangu, fuatilia kwa uaminifu, na sisi tunaomba Mungu Roho Mtakatifu atujaze kila tunachohitaji kwa ajili yako. Leo tunapokwenda sehemu ya pili, ndugu yangu, nilikwisha gusia huko nyuma kwamba mwanaume ndiye mshika maagano. Kwisha gusia huko nyuma, mwanaume ndiye aliyeaminiwa na Mungu kuzibeba hizo tunu za ufalme wa Mungu hapa duniani. Yaani wanaume tukikaa kwenye position, ufalme wa Mungu umekaa mahali pake. Na huo ndio ukweli wa kibiblia. Huo ndio ukweli wa kibiblia. Huo ndio ukweli wa neno la Mungu. The more wanaume tunaenda mbali na Mungu, the more dunia inazidi kutembea na mikono, dunia inaharibika. Ndugu yangu, dunia hapata kuwa mahali salama mpaka wanaume wamekomboka, mpaka wanaume wamepokea neema ya uongofu. Kama wanaume hamtapokea neema ya uongofu tukasimama kwenye nafasi, nataka kukuambia bado nguvu kubwa itatumika na hatutafikia mapenzi ya Mungu. Sasa sehemu ya pili ya mwanaume, naomba ujue Yosef ni mfano bora katika wanaume. Yosef alipokea mapenzi magumu ya Mungu. Ujue wewe, tunaongea leo mimi na wewe, unaona ni jambo rahisi tu. Nenda kaangalie kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza Fuatilia vizuri na hasa ile aya 25, lakini anza huku aya 20 kuendelea. Angalia aya 25. Biblia inasema alikaa na mama Bikira Maria asimjue kamwe hata wakati wa kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Usifikiri jambo rahisi. Unakaa na binti kigoli alafu usimjue. Usifikiri jambo rahisi hivyo. Tunza mimba ambayo wewe mwenyewe hukugharimia, hukushughulika. Usifikiri jambo rahisi kiasi hicho. Tunaongea leo kirahisi. Yosef ni mwanaume aliyepokea mapenzi magumu ya Mungu na akaishi kiume mpaka akafikia kukamilisha kusudi la Mungu. Mwanaume Joseph, marafiki yangu, ukitaka kujifunza tumuombe Mtakatifu Joseph kweli kabisa. Huyu ambaye ni mlinzi wa kanisa, huyu aliyemtunza, aliyemlinda Yesu kwa gharama kubwa, kumtorosha kutoka Israeli mpaka Misri. Bila shaka kulikuwa na wakati mgumu, hali ngumu, lakini alitembea kwa punda fikisha huyu Yesu kule. Ameishi huko ugenini kwa muda mrefu mpaka anasikia Herode amekufa, anarudi anafika Nazareti, anaenda kukaa Nazareti, wala hakurudi tena kukaa Yerusalemu. Nini? Unahama mpaka mahali kwa ndugu zako na watu wako kwa ajili ya kuyabeba mapenzi ya Mungu. Sio jambo rahisi unavyofikiria. Hakika Mtakatifu Yosef utuombee. Mwanaume mwenzangu unayenifuatilia, unahitaji wanaume wakueleze kuishi kiume. Kuishi kiume. Wengi wamezaliwa wanaume. Kuzaliwa mwanaume ni jambo la kibiolojia, kuishi kiume ni uamuzi, na wengi hawajafanya uamuzi wa kuishi kiume hata kama wamezaliwa wanaume. Na hapo ndipo tatizo linapokuja. Wengi hawako tayari kubeba mapenzi magumu ya Mungu. Kwa nini? Ni wanaume waliozaliwa wanaume kibiolojia, lakini hawajaamua kuishi kiume. Na huwezi kuniambia unaishi kiume wakati hujayashika mapenzi ya Mungu. Dunia inakufanya inavyotaka. Never. Shika hiyo sentence. Usisahau katika hii sehemu ya pili sentence. Kama kuna sentence moja utabaki nayo, baki na hii. Kuzaliwa mwanaume ni jambo la kibiolojia, kuishi kiume ni uamuzi. Naomba Mungu akusaidie kama utaweza kufanya uamuzi wa kuishi kiume, hasa kwenye mambo ya imani. Na mambo mengine yote Mungu atatujalia. Ishike imani. Rafiki yangu mpenzi, usifikiri ni jambo dogo. Mwanaume ili awe mwanaume kibiblia anadaiwa mambo matano. Naenda kusema kitu ambacho utanisamehe. Pengine ingekuwa ni vizuri sana tukafundishana haya wanaume, tukae wenyewe. Sasa tukikaa wenyewe wanaume kwenye madarasa yetu ya wanaume, ukibahatika kuja pale PODIUM MIUJI MBWANGA, fuatilia lini tunaanza. Ukibahatika kufika pale, tukae chini tuongee mambo ya kiume. Sasa watu wengi wanatupa mwaliko, tunaomba uje huku tufundishe wanaume. Mimi niko peke yangu hivi, tuko makatekista watatu tunaofanya hizi kazi. Ukituambia tutoke kukuzunguka kukufuata, afadhali ninyi wengi mje tukae pamoja, ili mkitoka hapa muende huko kwenu mkasaidie, kuliko sisi tuzunguke kuja huko. Tutamaliza lini? Tanzania hii, jimbo la Dodoma ninaloishi kuna parokia karibu 60 na zaidi, na zingine zinazaliwa, na parokia zingine zina vigango kadhaa. Nilikuwa jimbo la Arusha, tumekaa pale miaka 10. Nilikuwa jimbo la Dar es Salaam, kuna parokia zinakaribia kwenda 200 huko. Sasa wewe ukiniambia si tuzunguke kwenda wapi? Tutazunguka, hatutafika mahali. Sisi tunataka tukufikie kwa wewe kutufikia. Ikitokea tumekuja tutafanya, lakini sio priority kwetu sasa hivi. Umuhimu ni madarasa. Ndio maana tunawaomba watu watusaidie kupata viti, kupata magodoro. Ukija ulale mahali salama, ukae comfortable tu, tubadilishane mawazo. Mwanaume ambaye hujasikia haya ninayokuambia, wewe ni mwanaume kwa kuzaliwa, kwa kuishi. Sikiliza kwanza, twende polepole tuone kama wewe ni mwanaume. Mambo matano Biblia inadai. Matatu ya kwanza yanatoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 21 aya ya 10. Kitabu cha Kutoka sura ya 21 aya ya 10. Haya mambo, baadhi ya mambo kwa Waafrika sio jambo geni sana.
Sio jambo geni kulisikia, lakini twende taratibu. Pale anasema kwamba ajitwalia mke mwingine, mavazi yake, chakula chake na ngono yake hautapunguza. Yaani wewe mwanaume, ili mwanaume, vitu hivyo vitano, vitatu vya kwanza, chakula, mavazi, ngono. Yaani ukikaa kwenye familia, kwenye ndoa, wewe mwanaume uliyeamua kukaa kwenye ndoa, chakula, uhakika wa msosi kwenye familia yako ni wewe. Uhakika wa msosi kwa mkeo ni wewe. Kama mke anakulisha, wanaume wako umeshaanza kuingia shida, we kuna vitu hautaweza. Unaweza kujikuta hapo kwa mkeo kuna mambo huwezi kuyafanya, ukitoka nje ya mkeo unaweza, kwa sababu wanaume wako una dosari. Na nyinyi wa mama ambao Mungu amewabariki, mna kipato kikubwa, mna kazi kubwa kuliko mumeo. Chunga namna ya kukaa na mumeo, mpe heshima anayostahili. Ukikosea hapo, kuna vitu utavipata kwa mumeo. Kwa kuwa hivyo vitu vitatu ni neno la Mungu, lazima mume avifanye. Hawezi kuvifanya kama unamdharau, unambeza, unampuuza, unampigia kelele, unamlaumu. Hata kama amekosea, kuna namna ya kumuonya mfalme. Mfalme hapigiwi kelele. Kaa naye taratibu, zungumza naye taratibu, muelimishe kwa upendo, atakuelewa. Tofauti na hivyo hivyo vitu vitatu utakuta umekosa: chakula, mavazi, ngono. Huwezi kuitwa mwanaume, na kama unaitwa mwanaume, wewe wanaume wako una mapungufu, haujakaa kwenye nafasi, na ni neno la Mungu. Sasa pale alikuwa anazungumza kwa wanaume ambao wanajaribu, kwa Agano la Kale walikuwa wanaoa wake wengi, na Biblia imesema Musa aliwaruhusu kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Sasa hata kama wewe una mke mmoja, unaishi kwenye ndoa takatifu, hivyo vitu shika vikusaidie. Ndugu yangu, chakula. We mwanaume usipoleta chakula ndani, unajikuta hauko sawa. Moja ya sababu inayofanya wanaume wengi wanakimbia familia kwa sababu haweki chakula, na akikuta chakula anakula. Kibiblia umepoteza sifa za kuitwa mwanaume. Ni sketi tu ndio hujavaa. Aibu. Hiyo ni aibu. Chakula. Mwanaume, piga pamba mkeo apendeze. Sasa bahati mbaya kuna wanaume wengine hajamnunulia mkewe hata ile tu suruali ya ndani ile, hajawahi kumnunulia. Mke anavaa anapendeza, hujui anakotoa nguo. Na huko hapo umekaa unauza sura. Kuna kitu sio sawa. Mila na desturi za Kiafrika zilizo nyingi, mtoto wa kiume mpaka anajenga kajumba pembeni, amelima kashamba, anafanya hivi, wazazi wanajua sasa huyu anaweza akatunza familia, wanakuruhusu kuoa, hata wanakushauri kuoa. Nani atakupa binti yake? Hauna uhakika na hayo. Mila za Kiafrika zilizo njema tulizorithishwa na wazazi, hiyo hapana, haujakaa sawa. Naondoka kwenye hiyo. Nimekwambia vitu vitano, sifa tano za mwanaume. Sifa tano kibiblia zinazokufanya uitwe mwanaume. Kama haufanyi hizo, chunga sana, jichunguze, fanya utafiti. Ya nne, naenda ya nne rafiki yangu. Waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 2 aya 8. Kadhalika nataka wanaume wasimame kila mahali, wasalishe wakiwa wameinua mikono. Mwanaume ambaye hasalishi nyumbani, mwanaume ambaye haendi kanisani, huyo kibiblia, hiyo familia ni ya wajane na yatima. Hiyo familia ni ya mjane na yatima. Wewe ushakufa, tunasubiri tarehe tu ya kuzika, ndo bado. Mwanaume, ili uwe mwanaume lazima uongoze sala, kwa kuwa wewe ni Mungu kwenye hiyo familia. Kama unataka kunielewa, rudi kwenye barua kwa Efeso sura ya 5 anza aya 21. Nyenyekeaneni katika kicho cha Kristo. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Yaani nyinyi wanawake unatakiwa kumtii mwanaume kama kumtii Yesu. Mwanaume ni Mungu kwenye hiyo familia. Biblia Haijawahi kudanganya. Ni mwalimu, ni Roho wa Mungu aliongea kupitia hao watu waliovuviwa kuyaandika hayo maneno. Rafiki yangu, mwanaume ni Mungu. Hata kama waheshimu baba na mama sawa, lakini mwanaume ndiye kichwa, sio kichwa cha familia kama watu wanavyosema. Biblia haijawahi kusema hata mara moja mwanaume ni kichwa cha familia. Ameoa mpaka wanaye. Mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Biblia imerudia hiyo sentence. Mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Yeye ameoa mke, hajaoa watoto wake. Ila ni kiongozi kwenye familia, sawa. Ni kuhani kwenye familia, sawa. Ni msalishi kwenye familia, sawa. Ni mkuu wa nyumba, sawa. Ila hapa ninachosema, Biblia imesema nataka wanaume wasimame kila mahali wasalishe. Wewe ambaye husalishi, huendi jumuiya, huendi kanisani, na wewe unajiita mwanaume, na kwambia mbele ya Mungu, mkeo ni mjane, wanao ni yatima, ni tarehe ya kufa tu ndio inangojwa. Na we baba ambaye huendi kanisani, kuna baadhi ya sala na maombi ya watoto na mke yanathibitishwa na we mwanaume. Nenda kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 30, anza aya ya kwanza, enda mpaka hata aya ya 10 au maliza hata hiyo sura, sawa tu. Lakini nataka kukwambia kuna baadhi ya vifungo na nadhiri ambazo familia yako wanaweza kujifunga mbele ya Mungu. Wewe lazima usikilize na uwasaidie kuyaweka sawa, vingine useme ndio au hapana. Kama hakuna mtu wa kusema ndio au hapana kwenye hiyo familia, hiyo familia ni ya mjane na yatima. Huo ni msiba, wewe ni maiti inayotembea. Nisimungunye maneno, wewe ni maiti inayotembea. Unahitaji kufanya uamuzi, neema ya uongofu iingie kwenye moyo wako. Nikisema bila kumung'unya maneno, kuna baadhi ya sala na maombi ya mke na watoto hayatasikilizwa mbele ya Mungu mpaka wewe mwanaume utie muhuri. Nikwambie sasa, tutakutana kwenye somo la ubaba kule mbele, tutaelewana. Kuna baadhi ya mambo lazima utie muhuri. Sasa kama wewe wakutia muhuri hupo, huyo mama akipata mchepuko ukamuonea wivu au ukampiga, unamuonea tu, kwa sababu ni yatima huyo, hana mwenyewe, kondoo asiye na mchungaji. Rafiki yangu mpenzi, nikufundisha jambo gumu, lakini naliamini na ninamwamini Mungu, naliamini neno la Mungu. Katekisimu kubwa namba 1790 inasema dhamiri nzuri ikibaki bila ujuzi inafanya hukumu zilizopotofu. Dhamiri nzuri ikibaki bila ujuzi inafanya hukumu zilizopotofu. Hata ungekuwa mtu mwema, ungekuwa mtu mzuri, kama hujui huu ukweli, utafanya makosa, utasababisha matatizo, utasababisha fujo. 1792 mpaka 93, 94 inasema hata hivyo, hata kama wewe ulifanya kwa nia njema na ulikuwa hujui kwamba ni tatizo, bado utakuwa umesababisha fujo. Wewe baba usiyesali umesababisha fujo. Wewe baba usiyejua neno la Mungu unasababisha fujo. Mwanaume, hakuna hasara kubwa chini ya jua kama kuwa na mwanaume asiyesali kwenye familia. Huo ni msiba wa kitaifa. Wewe umewaweka hao watoto kuwa yatima. Hao watoto wanaweza kuishi kwenye laana kwa kujua au kwa kutokujua. Na unaweza ukapata familia nzima hawasali na hawajui kwa nini hawasali. Mtoto anajifunza kumjua na kumpenda Mungu kupitia baba. Kwa kama baba hushikamani na watoto kanisani, unaachilia kitu kibaya ndani ya watoto. Yaani kwa lugha rahisi, Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 6, afadhali mimba iliyoharibika kuliko huyo. Ni kitu kibaya, kibaya, kichafu. Ni aibu kwa mtu anayejua neno la Mungu, kwa mtu mwenye hofu ya Mungu, kitendo cha mwanaume kutokusali. Afadhali usingezaa. Mungu angekupa neema ya kutokuoa chini ya jua, usiache hata alama ya mtoto, kuliko ukawa na mtoto ambaye hukumlea katika hayo maadili.
Ni aibu, ni matusi. Sijui mbele ya Mungu utajibu nini. Hawa watoto ni yatima, ni tarehe tu ya kufa imengojwa. Na mimi nasisitiza, na mimi nimejitolea kusema ukweli. Atokee mtu mmoja aseme ukweli kama Magufuli nchi hii. Atokee mtu mmoja aseme ukweli. Wacha tuseme ukweli, ni mbaya. Tusikubembeleze kwa sababu hatuna hakika utakufa lini. Usije ukafa tukahukumiwa hatukukwambia. Rafiki yangu, kama hujapata kukwambia, nimepatikana. Mbaya, mbaya. Huruma kubwa kwa familia ambayo baba hasali. Nitatoa majibu kwenye somo linalofuata. Kama mna mwanaume ambaye hasali, hasara mlionayo, nini cha kufanya? Natoa majibu kwenye somo litakalofuata. Lakini rafiki yangu, please usikimbilie majibu, kimbilia kuelewa. Nilishasema mwalimu mzuri wa hesabu hasaishi jibu sahihi la hesabu, anasahisha njia. Kwa hiyo sikiliza hapa kwenye njia, hapa ndo kwenye uponyaji wako. Mbaya mbaya. Mimi kama katekista misionari wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, moja ya jambo linalonisukuma kuanzisha utume huu ni kutoa mchango wa mawazo na vipaji vyetu kwa nguvu zote kadiri inavyowezekana, kusaidia walei wenzetu kusimama katika imani. Nina hamu ya kujaribu kufanya hilo jambo kwa neema ya Mungu. Na wewe njoo tushirikiane kufanya hilo jambo. Unaweza kutusaidia kwa wewe mwenyewe kuingia pamoja nasi tumtumikie Mungu. Unaweza kutusaidia kwa kutuchangia, tununue hayo maeneo, tununue hivyo viwanja, tununue hayo mashamba, tununue hivyo viti, tukafanye kazi, tuokoe watakaoweza kuokolewa, watakaoweza kusikia, ambao bado masikio yao yana uhai. Maana hiyo pia inahusu sikio. Nenda kaangalie kwenye kitabu cha Isaya sura ya 50 aya ya 4 na ya 5. Bwana Mungu huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Maana yake kuna watu wengine masikio yao hayatafundishika, hayatasikiliza, hata tukiwaambia hivi hawatabadilika. Na Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Nenda kasome vizuri kitabu cha Isaya. Kama una Biblia hapo hata kwenye simu yako, fungua, angalia Isaya 50 aya 4 na ya 5. Anasema ameniamsha wala sikuwa mkaidi, sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Kuna watu hamwezi kufundishika. Kaangalia Isaya sura ya 6 aya ya 8 mpaka ya 9. Fuatilia vizuri. Anasema wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni, wana mikono lakini haipapasi, wasije wakasikia wakageuka nikawaponya. Kuna watu wengine mioyo yenu ni migumu, hata tukiwapa injili ngumu hamtaelewa. Mithali 27:22 anasema hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake haumtoki. Kwa kuna baadhi ya watu hata nikiwaambia hii, tuchukue kichwa chako tukiweke kwenye kinu tukoboe na ngano, upumbavu wako umekung'ang'ania, hubadiliki kanisani, huendi kwenye vyama vya kitume, huingii, hutaongoka, hutamrudia Mungu, hutafunga ndoa, utabaki hivyo hivyo. Nini? Kichwa ya mpumbavu ambaye haiwezi kuelewa. Lakini nataka kukuhakikishia hakuna kitu kibaya chini ya jua kama mwanaume kutokujua huu ukweli. Nenda kamwangalie Mhubiri sura ya 6 kuanzia aya ya kwanza na kuendelea. Anasema hata ungeishi miaka 100 na ukazaa watoto wengi, lakini umekufa bila kuona mema, na siku ya kufa umekosa hata maziko. Anasema afadhali mimba iliyoharibika kuliko wewe. Uko bize na kutafuta pesa, uko bize na kazi, uko bize na biashara. Ni kweli hivyo vitu unavyofanya ni vya muhimu, lakini sio vya lazima. Umeacha cha lazima ukafanya vya muhimu. Pesa hata mimi nazitaka, ndio maana tunaomba utusapoti, tunazitaka, lakini tunakuhitaji wewe kwanza kabla ya pesa yako, na Mungu akusaidie. Sasa ngoja nikueleze. Jambo la nne ni kusalisha. Wewe lazima usalishe kama mwanaume. Na jambo la tano, Biblia imesema kadhalika ninyi waume, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 aya 7, kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo dhaifu na kama warithi pamoja nanyi katika neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Rafiki yangu mpenzi, Usije ukaniambia unajua mke wangu mbishi hana akili yule. Wewe ndio umeambiwa una akili, kaa naye kwa akili. Tena naomba nikukumbushe mapema. Efeso amesema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Na Paulo alisema hivyo kwa kuwa yeye alikuwa hajaoa. Petro aliyeoa, anayejua matatizo na msala wa wanawake, alisema we, kumpenda tu kama kupenda kanisa haitoshi, weka na akili hapa kichwani, kwa kuwa huyo kiumbe ni hatari. Paulo yeye hajaonja usumbufu wa wanawake. Yeye anasema penda tu kama kupenda kanisa. Petro anasema we, changanya na akili hapa kichwani. Penda na akili iwepo hapa. Kwa mwanaume usije ukanilalamikia eti umeacha kusali kwa sababu mke wako kakukwaza sijui nini, eti mke wewe kichwa yako ndo Mungu ameiamini, ameweka akili za ziada kwa ajili ya kumsaidia mkeo. Unaponiambia mkeo hakuelewi, hafanyi, unataka kuniambia hauna za kutosha kumsaidia mkeo. Wewe ndio unanitangazia kwamba hazikutoshi. Njoo tukae chini tuzungumze, tujadiliane, tubadilishane mawazo. Hakuna lisilowezekana mbele ya Mungu. Hakuna lisilowezekana mbele ya Mungu. Hakuna lisilowezekana mbele ya Mungu. Jambo la tano, rafiki yangu, akili. Akili. Na Mungu amekupa za kutosha. Mungu amekupa akili za kutosha. Usije ukatia mashaka. Mungu ameweka za kutosha ndani yako. Jinsi ulivyo, uwe umesoma hujasoma, unayo akili ya kutosha kwa ajili ya mke. Ndio maana yuko hapo nyumbani kwako. Hata angekuwa na elimu kuliko wewe, hata angekuwa na cheo kuliko wewe, hata angekuwa na mali kuliko wewe, vyote alivyo navyo vilikuwa vinatosha kwenye akili yako na ulikuwa unamzidi. Ndio maana aliweza kushawishika kufika ulipomfikisha, akaja ulipomleta. Kwa hiyo ongeza tu akili kidogo kuweka mambo sawa sawa, na Mungu anaamini hilo. Kwa kuna baadhi ya kesi unazozileta kuhusu mkeo, Mungu hawezi kuzisikiliza kwa kuwa ameshakupa akili za kutosha kwa ajili ya wewe kiumbe. Okay. Nipitie vitu vichache hapa. Nipitie vitu vichache hapa kukusaidia tumalizie kuweka hili jambo sawa katika sehemu ya pili. Naomba nipitie vitu vichache hapa. Mila na desturi za Kiafrika. Mila na desturi za Kiafrika. Wala sio jambo geni hivi vitu nilivyokutajia. Ni vichache tu vinaweza kuwa vimekukumbusha na kukuongezea ufahamu. Lakini hili jambo ni la muhimu sana. Ukikuta wanaume leo wanataka kutunzwa badala ya kutunza. Wanaume leo wanataka kubebwa badala ya kubeba. Nakubali, inawezekana kwa sababu za kiafya, inawezekana kwa sababu nyingine ya msingi inaweza kutokea, lakini bado unapaswa kuonyesha uwezo uliowekwa ndani yako ili heshima yako ibaki kwenye nafasi. Nitakuonyesha changamoto za wanaume. Haya mambo ninayokueleza yasipotendeka, mwanaume hautakaa kwenye nafasi. Haya mambo yasipokaa sawa sawa, mwanaume hautarudia nafasi yako. Mwanamke atakudharau, familia inaweza kukudharau, jamii inaweza kukudharau, na wewe mwenyewe unaweza ukajidharau. Na ndio maana wanaume wengi ambao hawana uwezo wa kuleta chakula nyumbani, hawana uwezo wa kumvalisha mke, na hawa automatically uwezo wa tendo la ndoa huwa unafeli, na wakiwa nao wanaweza kujikuta wanaweza nje kuliko ndani. Sasa kuna sababu za kisayansi za wewe mwanaume kukosa nguvu kwenye tendo la ndoa. Kuna sababu za kisayansi za wewe mwanaume kushindwa. Kwa mfano, magonjwa kama sukari. Inawezekana kabisa kwa magonjwa kama hayo, magonjwa kama stroke. Japo wataalamu wanashauri hata kama baba amepata stroke, mwanamke akimjulia namna ya kumhudumia katika tendo la ndoa anaweza kumsababisha kupona haraka. Na mwanamke akimuonyesha dharau katika tendo la ndoa kwa sababu ya sukari au pressure, hiyo sukari na pressure inaweza ikamsaidia huyo baba kufa haraka sana. Hapa busara na hekima inahitajika, ushauri wa kitaalamu unahitajika. Naomba nikuache, unahitaji ushauri wa wataalamu, unahitaji busara na hekima ya Mungu ikusaidie kwenye hilo eneo.
Lakini vile vile changamoto za kisaikolojia. Kwa kuwa kibiblia mwanaume asipotimiza haya mambo matano niliyoyataja, anaanza kuandamwa na vitu vingi. Moja wapo ni changamoto ya kisaikolojia. Nimeandika vitu vichache hapa. Changamoto ya kisaikolojia inachangiwa na kuna vitu vingi, lakini na baadhi, kelele ya mwanamke, mwanamke mwenye kelele. Kitabu changu kwenye Mhubiri na Mithali kimesema afadhali kukaa katika pembe ya nyumba juu ya dari kuliko kukaa kwenye nyumba yenye tiles pamoja na mwanamke mkorofi, mwanamke mkali, mpiga kelele, kuliko ukae nyumba yenye tiles na mwanamke mgomvi. Afadhali kukaa kwenye nyumba juu ya dari, kule ambako moshi unafika, zile nyumba za kienyeji kule juu kweusi, afadhali huko kuliko nyumba ya mwanamke mwenye kelele, mwanamke aliyekosa heshima kwa mume, mume ambaye hana uwezo kiuchumi na anadharaulika na mke, mke kuwa na uwezo kuliko mume na akatumia nafasi hiyo kumdharau mume, mipango ya mwanaume kufeli na anapokosa faraja ya mke. Haya mambo kisaikolojia yanaweza kumwathiri mwanaume na akafeli kwenye mahusiano, akafeli kwenye tendo la ndoa. Sababu za lishe, mila na desturi za wazee wetu wa Kiafrika. Baba alikuwa anawekewa chakula chake. Maendeleo yalipokuja ikaonekana ni ubaguzi, ni mfumo dume, ni uchoyo. Leo baba na watoto wanakula mchele, watoto wanaenda kulala, baba anaingia kwenye kombe la dunia. Anamudu vipi na mchele, chips? Kuna vyakula vinahitajika kukufanya mwanaume uwe mwanaume. Hata kama hamna uwezo, lakini kuna vitu vya msingi unavihitaji ili ndoa yako iweze kuwa salama. Hilo jambo lazima mama ajue, lazima ujue. Msipojua hivyo, unalishwa mchele tu na watoto wako, mnakula pilau hapo, mnaenda kulala, wewe ukiingia kwenye kombe la dunia bila bila. Nataja baadhi ya vyakula vikusaidia. Supu ya nyama nyeupe kwa maana ya utumbo, kuku, bata, samaki. Supu ya nyama nyeupe ni muhimu sana. Supu ya nyama nyeupe ni muhimu sana. Supu ya pweza, samaki anaitwa pweza. Supu ya makongoro, nyama ya kichwa, nyama ya ulimi. Supu hizo unaweza ukachanganya huko pilipili manga na mdalasini, ni muhimu, vinaweza kukusaidia. Unaweza ukaweka huko nyanya chungu, ni muhimu zaidi, muhimu sana, na nakushauri ule sana nyanya chungu, zile za kienyeji, acha yao wanaita yebo yebo, zile za kienyeji za asili. Kula nyanya chungu asubuhi, mchana, jioni. Korosho, karanga, asali mbichi. Sio asali mbichi haya yanauzwa barabarani, haya yamechakachuliwa, mnasema asali mbichi. Asali ile iko na masega, ile inachuruzika ule. Hiyo kama huna tatizo la pressure, kahawa kidogo muhimu, kahawa kidogo. Mbegu za maboga ziwe mbichi, ziwe zimekaangwa, mbegu za maboga. Punguza vitu viwili, punguza papai, punguza parachichi. Sijasema uache, punguza papai, parachichi, punguza. Kula kidogo papai kidogo. Kama unaumwa tumbo, umekosa haja, daktari anakuandikia kula papai, kula parachichi upate choo. Sasa hivyo ukivila sana vinakusaidia kuharisha harisha tu. Hautaweza kuingia kwenye mpira ukacheza mechi vizuri ukiwa unakula vyakula vya hovyo hovyo namna hiyo. Kwa leo hivyo vinakutosha. Tutakutana kwenye masomo yetu live, tutakuongezea baadhi ya vitu vitakavyokusaidia mwanaume ili uweze kuwa Mwanaume katika zile sifa tano za kibiblia. Hivi vitu ni muhimu vikusaidie wanaume wako kukaa kwenye position, kwenye nafasi. Sababu za kiroho. Ziko sababu za kiroho zinaweza kufanya wanaume wako kaingia shida. Imani potofu. Unapokuwa ni mtu unayeamini mila na desturi potofu. Na hapa naomba niweke sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema kanisa Katoliki haliamini wala halifundishi uchawi. Brothers, sisters, tafadhali acha uongo. Utaungama wapi? Katekisimu kubwa namba 2115 mpaka 2120 inaeleza kuhusu masuala ya ushirikina, uchawi, uganga, ulozi, matambiko, na inasema hayo yote ni mazoezi ya uchawi. Biblia pia inasema mambo ya uchawi yako. Sasa wewe unayesema kanisa haliamini, unaposema kanisa haliamini unamaanisha nani? Labda sijui tafsiri kuhusu kanisa. Yaani kanisa kama wewe sawa, lakini kanisa kama taifa la Mungu ni wewe tu uamini. Katekisimu imefundisha. Jamani, amri ya kwanza ya Mungu imesema ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Hasa kama hakuna miungu wengine, kwa nini ifundishe? Na miungu wengine kama wapo, maana yake hao ndio ushirikina wenyewe, ndio miungu hiyo. Moja kati ya miungu wengine ni ushirikina. Mbona una mashaka? Yako nenda kafungue katekisimu kubwa. Bahati mbaya Wakatoliki wengi mna simu, hamna katekisimu, na Biblia imechambuliwa vizuri na kwa usahihi kwenye katekisimu. Katekisimu inafundisha vizuri Biblia. Wewe umemiliki simu tatu, una katekisimu na unajiita Mkristo. Msiba mwingine wa kitaifa. Nimekuweka kiporo kwa leo. Kutokupokea masakramenti. Masakramenti ni neema ya msaada tunayoipata. Tunapata neema ya msaada. Unakosa msaada wa kiroho kupitia masakramenti. Masakramenti, ndugu yangu, yanakurudishia neema ya Mungu uliyoipoteza. Unapokaa mbali na masakramenti ambavyo ni visima vya kujichotea neema, obvious kutokujifunza neno la Mungu, kwa kuwa watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa hiyo ziko sababu za kiroho zinazoweza kufanya wewe ukakosa hayo. Kukosa uaminifu katika ndoa, sababu za kawaida kabisa. Sasa nakwambia, mwanaume ndiye unayepaswa kushika mausia ya Mungu. Lazima haya uyajue ili tukae sawa sawa, ili twende sawa sawa, na Mungu akusaidie. Rafiki yangu, bado ziko sababu nyingine za kibiblia, tutaenda kuziona sehemu ya tatu. Sante kwa kuendelea kunifuatilia. Sehemu ya tatu tutaenda kuona jambo jingine zito kuhusu mwanaume. Kuna vitu vingine mwanaume ukifanya, hata Mungu mwenyewe anajua yes, kuna mtu amesimama mahali amefanya jambo. Tutaenda kuona sehemu ya tatu. Baba na Mungu, asante kwa ajili ya kila mwanaume. Asante kwa ajili ya kila mama anayefuatilia kwa ajili ya kumsaidia mwanaume wake kukaa kwenye position au watoto wake wa kiume kukaa kwenye nafasi zao. Ulipouliza Adamu uko wapi, wewe kama Mungu ulikuwa unamuona, lakini hakuwa kwenye ile nafasi uliyomwacha. Ninaleta haya masomo ulionifunulia wewe na kuniongoza kwa ajili ya watoto wako ili warudi kwenye nafasi walizozipoteza. Ulimwambia Adamu yuko wapi, na leo unamuuliza kila mwanaume aliyeondoka kwenye nafasi uliyomweka yuko wapi? Baba, liruhusu neno lako liwaponye wanaume na kuwatoa katika maangamizo. Dunia inawatafuta kuwamaliza wanaume, adui anatafuta kuwaangamiza wanaume. Mungu, naomba kila neema tunayohitaji kuwa salama. Naomba uliruhusu neno lako lilete uzima wa roho, nafsi na mwili. Baba na Mungu, nataka kukushukuru kwa kuwa utaendelea kutuumba upya. Daudi alisema katika Zaburi ya 51, E Bwana, uniumbie moyo mpya na roho mpya. Nami naomba e Mungu, kila mwanaume anayetamani kufuatilia masomo haya, naomba umuumbie moyo mpya na roho mpya, moyo utakaonyenyekea, moyo utakaoshuka, moyo utakaokubali kupokea mapenzi yako.
Nataka kukushukuru tena Baba na Mungu kwa kuwa kila nikuombapo wanisikia, hata sasa kwa ajili ya huyo mwanaume. Mungu, naomba unisikie, naomba umsikie pia sala na maombi ambayo huyo mwanaume anayaleta mbele zako, hasa wale ambao wanautafuta uso wako. Mungu, naomba uwageuzie nuru ya uso wako na kuangaza kwa mwanga wa Roho wako Mtakatifu. Ninaomba na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.